Hi, saseni, my safeguarding family duniani. I hope mko salama. You guys are doing well. Mnaendelea freshi. Today is a Sunday, it's a day of worship. I pray you guys mmekuwa in your places of worship to thank God because of the week that has been and the week that is beginning today. Apart from that, mimi niko poa, niko freshi. Leo tu ningependa tuguzie tu kidogo kuhusu marriages. And ningependa tu tuweke hii video ya siku ya leo between Bonnie and Purity and goodness. Kama marriages watu wana expect ikuwe design ya Bonnie, the way Bonnie ana think marriage works, then I think watu tunapotea. And I think it's important we do this video ili tuweze kuongeleshana one with another. We get to know that marriages are not like that. Boniface ameweza kupoteza laini. He really does not understand what marriage is all about because it's the saddest reality kuona jinsi yeye anafikiria. So tungependa tu kushukuru every safeguarding mother, every safeguarding father, every safeguarding family kwa sababu ya kulinda watoto. Tunataka tujulishe watu ya kwamba katika ndoa tunaheshimiana. Ndoa ni heshima, ndoa ni kuitunza, ndoa ni kuifanyia kazi. Ndoa sio matusi, ndoa sio madharau, ndoa sio belittling your wife. Your wife is not different from you. We are equals katika ndoa. The man may be the head of the family, but the woman happens to be the neck, and the head cannot work without the neck. Mwili yote haiwezi kufanya kazi kama haiko pamoja. For the family to work, the husband must love the wife like Christ loved the church. The wife is then requested to submit herself and humble herself before her own husband. But submission does not come before loving. So you have to love somebody and give them the reason to be able to submit to you. Mtu kama Bonnie hawezi kutuambia ameweza kumpenda Purity kama vile Yesu alipenda kanisa. Purity ametukanwa, Purity amekemewa, amefokewa, ameaibishwa katika mtandao, ameaibishwa katika mambo mengi. Ameambiwa hajasoma, yeye sio mama mzazi bora, yeye hafai, yeye ni mjinga, yeye hajui kuvaa, ametoka kwa familia ambaye haieleweki. Akafundishwa maadili, ameambiwa arudi kwao nyumbani, mama yake kamfundisha maadili. This is not what a husband is supposed to be telling his wife. The Bible commands us that we as husband, we must love our wives like Christ loved the church. Christ loved the church so bad, so serious, so faithfully that he actually gave his own life. Even though he was sinless and he lived like a man, yet he was God. But he took the form of a man so that he can live like a man, yet remained sinless. Na akakufa kwa msalaba kwa sababu ya kanisa. This is how much Christ loved the church. So, and likewise, inaambiwa mwanamume anafaa kumweka bibi yake in the same way. Kama vivi hivyo Mungu ama Kristo alikufia kanisa, mwanaume anafaa to be there for his wife just like Christ did that. So, but here when we look at Bonnie, yale mambo amekuwa akifanyia Purity, first anamcheat na mwanamke mwingine, alafu unajua hata kunaweza, if we were even to try and come close to justifying cheating, which we can never, but let's assume tunataka kujustify, at least kuna decency. Hata unafanya hizo tabia huko nje, for your family does not know, your wife does not know. Hata ukishikwa unaweza kusema hata at least ulikuwa umejaribu kujificha. Usikuja at least ufanyie mwanamke wako madharau kama vile Boniface amefanyia Purity. Anakuja mbele ya Ruth anamfanyia hayo mambo yote ambayo mnajua, ambayo there's no need for me kurudia. What kind of love is that? This is not what Christ is showing us as loving the church. So watu wangu, ningependa kuwaambia kama uko ndani ya ndoa, ndoa ni kuiheshimu, ndoa ni kufanyia kazi, working on it, because marriage is equals to work. Marriage is not abusing one another. Marriage is not allowing money to dominate your mind. Pesa haiwezi kusaidia ndani ya ndoa because unaweza kuwa na pesa zako lakini haziwezi kukupikia. Hata ukienda kwa mkahawa kuna watu wanapika huko, sio pesa zinapika, ni watu wanapika. Kuna watu watakuserve. Pesa hauwezi kuzichukua. Unaweza kuwa na pesa lakini haziwezi kununua kitanda.
Unaweza kuwa na kitanda lakini pesa haiwezi kuleta joto ndani ya kitanda. Unaweza kuwa na pesa zako lakini haziwezi kuzalia mtoto. Money is not everything. Money answereth a lot of things, but it can also be a root of all evil. It can bring issues katika, na hapa ndipo tunaona ndugu yetu Boniface amekosea. My prayer is that Boniface is going to understand that money is not everything. Na arudi. Kwa hivyo sasa tumemwona very lately juzi akikuja kujaribu kuomba msamaha. What the sad part of Bonnie juzi akija kujaribu kuambia mama yake anataka arudie ndoa yake is, first things, Boniface anafaa kwanza kabla aite mama yake na kabla afanye kitu kingine chochote. And this is what we do katika when we are counseling families, because I'm not only a safeguarding family, a safeguarding officer wa watoto, I'm also a pastor and we do counseling katika familia. The first thing that Bonnie needs to do now that he's done what he's done is to yeye mwenyewe to go before God. Hata kabla aite mama yake ama aite Purity ama aite nani, is to go before God and repent. Arepent yeye mwenyewe, ajiite mkutano, aende mbele za Mungu, amwambie Mungu, nimekosea, nimekosea my wife, nimekosea my family, nimekosea my children, and therefore naomba msamaha, naomba kuoshwa tena, naomba kupatiwa another chance niweze kurudiana na familia yangu, niitunze vile ninafaa kuitunza because mimi ndio nimekosea. That is the first thing that Bonnie should do, going before God and apologizing before God and asking God to pardon him. Kwa sababu Biblia inatuambia God is ready and willing to forgive us if we confess our sins. So that is the first step he must do. He must first go before God. Before hao watu wengine, before mama yake, before Purity, aende kwa Mungu. So how is he going to do that? And how is Purity going to know that he's done that? Kwa sababu the next step akishakuja kwa hawa watu wengine watajua alikuwa ashaenda kwa Mungu. Kwa sababu gani? His attitude, his mindset, his thinking, the way he's talking will let that person know that this person has been with God. Kwa sababu mtu ambaye amekuwa na Mungu hawezi kuja na fujo na ghasia, hata kuja na ego, hata kuja kusema pesa yangu inaweza kuni money can do anything for me. I am rich, I can change things, I can make things happen. No, atakuja na ya kwamba sasa please, naomba msamaha. Mungu amenisamehea, naomba msamaha, nilikukosea. I beg and I beseech you to forgive me. What I did to you is wrong. It should never have happened. That is how you will know huyu mtu amekuwa na Mungu. Huyu mtu amevisit a place where he's met with God. This person has been with God. Unajua Biblia inatuambia the first Christians around the world waliitwa Wakristiano in a place called Antioch. Huko ni huko Greece. Na huko waliitwa huko Antioch, waliitwa hivyo kwa sababu wakati watu waliwaona vile walikuwa wana behave, walisema hao watu wana behave kama vile Christ alikuwa na behave. They are like Christianos. They are Christianos. They are Christians. They are Christ like a Christiano. So Christians, that's how the word Christians came out. So wana behave kama vile Yesu alikuwa na behave. Because God was full of love, joy, peace, forgiveness and all that. So Purity, Mama Purity, watu wote watajua kwamba Boniface amekuwa na Mungu, ameweza kutembelewa na Mungu because of how he's talking, because of how he's behaving. His behavior has changed, his attitude has changed, his mindset has changed. Sasa huyu sio ule mtu ambaye alikuwa ni kama amerogwa na pesa. Huyu mtu sio yule ambaye alikuwa ni kama amelaaniwa na pesa. Huyu mtu sasa ana control pesa. He's not talking about money anywhere. He's talking about forgiveness. Anaomba msamaha, anaomba grace ya Mungu imsaidie. He's now become himself. He's now a man that he was supposed to be. This is how people that ambaye Boniface anafaa kuja kuombea msamaha watajua amekuwa na Mungu na amekuwa in the presence of God. The second person that Boniface is supposed to come and apologize to is not his mother, is Purity, because ndoa ni ya watu wawili, yeye na bibi yake. They are the people that went before God and made vows. God is number one, ashaomba msamaha kwa Mungu, and then sasa the next person is called Purity. Purity amuombe msamaha. Purity may not even be in a position to kumsamehea kwa sababu of what he's gone through and what he's put her through. But at least be a man enough, go before Purity, ring Purity, mtafute kwa udi na uvumba.
Wewe ndio umemkosea na umemfanyia hizo, umemvunjia hizo heshima zote kwa mitandao kila pahali, umemwaibisha. No, find this girl, find this mother of your children, find this wife that could not marry other men and decided to give you a chance to be her husband. Yet now you've come to umemfanyia tabia chafu, tabia mbaya. So tafuta huyu girl, tafuta huyu lady, tafuta huyu beauty, muombe msamaha. Go before her and apologize sincerely, not with ego. Muoneshe ya kwamba yes, nimekukosea. But don't forget, husband and wife are equal before God. A man is not superior than a wife. It's only that in the ways of God we have order, but we are not different from each other. We are supposed to complement one another. We are supposed to synchronize katika ndoa. We are supposed to be one. And that is why when people become intimate, they become one. Ndio unaonaga watu wakifanya harusi, wakifunga ndoa, wanafanyanga mambo yote, wanafanya vows kwa kanisani, but the last thing they do to go and consummate the marriage is that they go to honeymoon and they go and they become intimate and they seal ile ndoa ambaye na yale zile vows walisema, they seal it and they become intimate, and the two are no longer two but one flesh. That is why people come and consummate. So the marriage is never there until it's consummated, because you have now become one, because the two are no longer two but now one flesh in Christ Jesus. So anafaa aende amtafute Purity, atafute words, atafute ways, atafute njia zozote za kumwapologizia, za kumwomba msamaha, za kumwambia the mother of my children, my better half, the rib of my ribs, my joy, nimekukosea, nimefanya tabia mbaya, nimekuwa mchafu, nimeongea kama matapiko, nimefanya everything, nimekuaibisha kwa mtandao, nimekuaibisha kwa wazazi wako, kwa wazazi wangu, nimekuaibisha kwa dunia yote. Naomba my wife unisamehe tafadhali. So that is the second person that anafaa kuomba msamaha before anything else. The third person, of course, sasa kwa sababu Purity hayuko kwake, she's not even in ile nyumba ambayo alikuwa anamsaidia kulipa, ama kwa wale pale alikuwa anakaa na watoto wake. Yasemekana ameondoka, anaelekea kwa mama, ameelekea kwa mama yake. The third person that now Boni needs to get ili aweze kuja, sio kutafuta mama yake Purity. That is the wrong order. In African traditional, that is the wrong order. Boni hata hafai kuwa anaongeleshana na mama Purity. That's wrong. The third person ambayo inafaa kuambia ni Boni kuambia, of course, parent wake. And of course, we get to understand that the relationship between Boni and his father is not very good according to what the mother said. So hapo anaweza kuongea na mama yake, but the ultimate person needs to be baba yake because he has a father. Aongee na baba yake, mwambie baba, mimi nimekosea, nimekosea mke wangu, nimemfanyia tabia mbaya na nini. Of course, the father and the mother can be pamoja wakati anaongea, but the person that is anaongelesha ni baba yake, so that aombe msamaha, because usisahau ya kwamba the father, I believe the mother, wakiongozwa ndani ya clan ndio walienda kutoa mahari kwa kina Purity. So he must go back to his father and apologize to his father for what he has done to his wife, and request and beg his father to go and talk on his behalf to his in-laws. Of course, sasa aongeleshe baba yake na mama yake, ili nao baba yake na mama yake waweze kuongelesha baba ya Purity na mama ya Purity, ili waweze kutengeneza hicho kikao. Because at the moment Purity is back at her mother's house. So baba ya Boni aongee na bibi yake, mama ya Boni, wajipange, waone mtoto wetu amekuwa mzembe, lakini ameomba msamaha, na anataka tuongeleshe our in-laws, aone kama anaweza pata second opportunity ya kupata na ya kurudisha familia yake. How he did it there, kuita mama yake, was the wrong order, but at least let's give him a chance and an opportunity. Tuseme alifanya vizuri, at least alimeweza, ni kama anaanza kujirudia, akili yake inarudi na amekuja na at least ameongelesha mama yake. But what the mother said there, unasikia the mother is a blessed woman of God. Alisema ataenda kuongelesha familia.
So that wakae katika hicho kikao, waende wakaongee na familia ya kina Purity. So our prayer is that that then will be done, and when that is done, then the family can go, just like vile walienda kutoa mahari ile ambayo Boni amekuwa akiongea kwamba amenunua Purity na Purity ni property yake. Can I address this? There is nothing that any man here on earth can do to buy another human being. You cannot buy somebody. Hauwezi kununua moyo, hauwezi kununua binadamu. Binadamu hanunuliwi. Boniface, kama unafikiria umenunua Purity, you are wrong a million times. You can never buy an individual. There's no price for blood. There is no price for binadamu. What we give, what people call mahari, kutoa mahari, and people from Western, I think, and Southern, they call it lobola. What people call dowry is just an appreciation. It's nothing. It's no much. Hauwezi kusema eti umenunua mtu, eti wewe sasa huyo mtu ni property yako. Sio kama vile unaweza kwenda ununue gari ama ununue nyumba ama shamba. No. Hauwezi kununua binadamu. So what we do when we give dowry is appreciation to the girl's family according to African culture and some other many, many, many cultures. Only other few cultures that where by men are given dowries by women. But in most African culture, I think almost every African culture, we give dowry to your wife's family on the basis that you are so thankful and grateful that they have raised this girl up. They have taught her manners. They have shown her how to become a woman. They have taught her how to become a mother, how to become a wife. They have raised her in the ways of God, and she will become the mother of your children, and she will become your wife, and she will become your best friend, and she will take care of you, and she will make your dreams come true. This is what we pay dowry for. But it is not to buy an individual. We will never, human beings can never buy. And that is why slavery was abolished, because it was the wrong thing from the onset. So Boniface, enda mbele ya Mungu uombe msamaha tena na uambie Mungu akusamehe kwa sababu ya kusema Purity ni property yako. She will never be your property. Hata watoto wako, they are not your property. They are your children, but they can never be your property. You can never buy a human being. So kama kuna mtu hapa ambaye ananisikiliza ako na hiyo kind of mindset, please ask Mungu akusaidie na akusamehe na akuoshe, because wewe akili yako inaenda vibaya. Hatuwezi kununua binadamu kama vile unaweza kununua mbuzi ama gari ama nyumba. Human beings are never bought, right? So my prayer is that then Boniface will be able to sit down with his family and his in-laws, and they can talk. But kama mimi ungeniuliza, wacha nikuwe advocate wa Purity saa hizi. If you ask me Purity saa hizi, kwa sababu Boni inaonekana sasa problem yake ni moja, because sasa Ruth amemkataa na Ruth amemkula, alikuwa anasema amekuliwa na familia ya Ruth na mama ya Ruth na sister zake, something to do with 3.5 million Kenyan shillings, na atawapeleka jela na atafanya nini? Atawapeleka polisi, watafungwa jela. All this that he was talking. Now Ruth is not in his life because Ruth amemkataa na hata yeye hamtaki Ruth, and of course he does not now have that woman in his life. That is why he now needs his wife and family back very quickly. Personally, mimi ukiniuliza, if I was Purity, I would not be very quick to come back to this man's house, because I do not think one minute Boniface ameweza kuwa na huo muda wa kufanya reflection, aone where he's gone wrong, because ukiangalia vile alikuwa anaongelesha mama Purity, it is evident ya kwamba hajakuwa na huo muda wa kufikiria, to do what we call self evaluation. Ajiangalie, ajiite ka mkutano, ajiangalie kwa kioo, aone alikuwa amekosea, anyenyekee mbele za Mungu, achukue muda aone ya kwamba indeed I need my family, I need my children, and I think that time is important. Katika counseling uwanga tunasema it is very important for somebody to have time on themselves so that they can evaluate what they did that was not right. Katika kila ndoa ukiona ambaye inaenda vibaya ama inavunjika, there is three sides of the story. There is your side of the story as a man, there is her side of the story as a woman, and there is the truth. And it is the truth that sets That family apart ama inawaleta pamoja tena, kwa sababu truth vile iko saa hizi between Purity and Boniface is that Boniface has completely ruined that lady's life and that lady could not wait or hold it any longer. The truth is that that family can come back together if Boniface is sincere and Purity is willing to take him back on. Wachani niongee kuhusu kama lawyer wa Purity. Purity is saa hizi yeye ndio ako na ability ya kusema kama anataka hiyo ndoa irudiane. Family wanaweza kuja wakae chini wafanye kila kitu, but they can never force Purity to be Bonnie's wife again. Purity had given 11 years of that marriage and relationship and family, and Bonnie decided to ruin everything because of a strange woman. Ruth is a type of a strange woman, ule ambaye anakuja kuharibu what God has put together. Of course, what God has put together can only be broken, destroyed, if one or two of the individuals that came together decide to open that door. Na Bonnie ndiye alifanya hivyo. So Purity ndio hapa akona last resort. Wazee wanaweza kaa chini, familia zinaweza kaa chini, Bonnie anaweza omba msamaha, but Purity is the one that will decide, mimi nitamtaka huyu mzee tena ama simtaki. Mimi nitataka tukae na Boniface tena kama bibi yake, awe bwana wangu ama simtaki. She is the one to make that decision. Sio Boniface atafanya, sio mama ya Purity, sio baba yao, sio wazazi, sio kanisa, hakuna. Because what God had put together before, Bonnie decided to break and to put it apart. So now Purity is the one that will decide, do I want to put this back together again or do I not want to? Because Bonnie pulled it apart, I don't want it to be back again. Purity has that. Is it possible for the family to come back together? Very likely, because kila mtu hukosea na kila mtu anaweza kuomba msamaha. Is there a chance that this might happen again? It's also possible. If you do not put yourself before God na uweke pesa kama Boniface eti ikuwe ni Mungu wako, it can happen easily again, because other strange women can also come, because money causes a lot of things. So watu wangu, Purity will be the one to determine kama angependa wafanye co-parenting wakiwa part, ama kama angependa kupatiana opportunity hiyo familia irudi back together. If I was Purity, hata kama tungerudiana na yeye ningechukua muda. I wouldn't want to bow under the pressure of the family eti turudiane na Boni haraka haraka, kwa sababu Boni ako na mahitaji. Sasa Boni hana Ruth. Sasa ananihitaji sana because now there's nobody there ambaye anaweza kuzunguka naye na kufanya tabia hizi zote alikuwa anafanya nazo. So I would not be quick. Ningependa Boni apite through what we call counseling session ya kuunderstand kuwa bwana ni nini, kuwa best friend ya mtu ni nini, kuwa baba ya watoto ni nini. Kuwa baba ya watoto sio kupatiana school fees na kupatiana pesa hapo unasema eti have I not been taking care of the watoto? My money talks. No, to be a father is that you provide for the children, but you are also there to take care of the children. You are also there to play with the children, to feed them, to bathe them. Kama ni watoto wadogo, you are there to take them to school meetings, to take them to the park, church, kila kitu. Take them to McDonald's, KFC, all those things. Sio eti unasema eti pesa yako inafanya kazi. What is money? Money, yes, is good, but it does not answer all things. Wao watoto wakibadilishwa diaper na nappy, mama yao anawanyonyesha na wewe unabadilisha nappy, unawafeed, familia inakuwa sawa. So if I was Purity, I would not just take this man very quickly, even if that was to happen. I would like him to go through counseling. I would like him to go through a time of reflection. That what did you do wrong? Unaelewa ni nini ulifanya mbaya? Are you willing to completely forget all that and focus on your family? What happens if you allow money again to start running your life? Are you willing to go back and be the man that probably you once was? Ama unataka tu kukua controlled na unasema umebuild empire ya pesa? So if I was Purity, I would be hesitant to just let this man back into my life. Again, there is a need for, hata kama watarudiana, they need to go through medical services, be checked. Otherwise, this man has been sleeping all over.
Tuliona pale kwa Director J akikataa simu yake ikuwe sanitized. So I don't believe it's only Purity and Ruth he's been sleeping around with. There's probably other women. That is because again yeye anaongea kuhusu pesa and he says his money can do anything. So go through medical checks, be checked, so that even if you're to come together, to make sure that at least kila mtu ako sawa. Otherwise mko na watoto hapo. If you happen to get to be intimate with somebody again and you find yourself you've got AIDS, hapo tunaanza kuletea shida watoto, and children are everything. It is important for Boniface to understand sio watoto tu wanafaa kuangalia, but pia you must take care of your own wife. Mpatie opportunity, sio akuwe anapika kila siku, hata wewe enda jikoni every often. Sio vibaya kuleta tu maua. It's not bad for you to hold your wife's hand, go to the park together, pray together with your wife. Sasa inaonekana kama Boni alitengeneza empire akiwa peke yake. Guys, let me tell you something. Kama Boni alikuwa pamoja na Purity, hangekuwa anasema ametengeneza empire peke yake. Angekuwa anasema tulitengeneza empire. But it looks like Boni, whatever he has, he says it is his own. So Purity was nowhere. Usisahau huyu jamaa alikuwa anakuwa na akili mzuri kwa sababu Purity alimzalia watoto. Kwa sababu Purity alikuwa anaenda jioni anamshika, maybe amekuja amechoka, anamkanda mgongo, anafanyia massage, anampikia chakula, anamwekea maji, anaoga. Na ukifika hata ni wakati wa usiku anafurahishwa. Anazaliwa watoto wawili watatu. Huyu mwanamke anamsaidia na anafanya kichwa yake ikuwe sane. Hata akienda kufanya biashara, biashara yake inafana kwa sababu nyumbani ametoshelezwa. Akifika nyumbani anaangaliwa to a point that he became big, as he says, he has money, and then he decided, akaanza kuona sasa Purity sio mwanamke bora, afadhali kuna wanawake wengine huku ambaye wako na skati mzuri, wako na, I don't know, sitaki kumention hizo majina. And that is how things went from worse to worst. And that is why now anajipata katika hii situation. So if I was Purity, I would take my time to allow this man into my life until I'm certain that this person is now redeemed. This person is now regained. This person is now, he now understands what it is to be a husband. Ni mtu ambaye anaelewa sio lazima, hafai kuwa huko nje wakati mimi, anafaa kuwa nyumbani so that tunaomba pamoja kabla tuende kulala, so that watoto tunaambia watoto good night. Ni mtu ambaye anajua anafaa kuwa anapeleka watoto shuleni every often. Yes, najua he's a businessman, but also ni mtu ambaye anafaa mimi nijue biashara zake, nijue zile pesa ako nazo, na hizo pesa ni zetu, sio zake. Marriage is not equal, because kama ingekuwa equal, wanaume wangezaa, wanawake wangeweza kuzalisha. So marriage is you bring this, I bring this, you compliment me here, I compliment you here. Unaleta hii na mimi naleta hii, inakuwa compact. Ni kazi, ndoa ni kazi. Tunafanya kazi pamoja, wewe unaleta hii na mimi naleta hii, unasema hii, nasema hii, inakuwa sawa. Hiyo ndio ile marriage Mungu alipanga. Watu wangu, tuendelee kuombea Boniface, Purity na familia zao ili Mungu awasaidie. Tunaendelea kuombea familia zote ili Mungu atusaidie ili tuweze kuelewa ndoa ni nini. Tuelewe ndoa ni kazi, na tuelewe ya kwamba ukifungua a very small gap, uallow shetani ndani, it is very easy for him to come in, but it is very hard for him to come out. Waswahili walisema hawakuwa wamekosea. Usipoziba ufa, ndugu zanguni, utajenga ukuta. So tafadhali usifungue kamwanya pahali, even a little, because itakuwa very difficult for wewe ku sort out. Ni hayo tu watu wangu. We are on the road to 10,000 strong safeguarding family duniani. Please, if you haven't subscribed, naomba tafadhali ni kwa hiari, tia subscription yako hapo please. Click subscription button, be a subscriber. Also please allow your notification bell to be on. Iweke on so that tukizindua video yote kama hizi unakuwa wa kwanza kujulishwa. Asanti sana kwa sababu ya kutia comment yako hapo. Please say vile unafikiria kuhusu what we've spoken about ndoa. Safeguarding family is all about kusaidia families so that families can become compact, they can become one, they can become strong. We can have formidable teams within Families ili tuweze kulea watoto wetu kwa zile njia ambazo ziko sawa so that they become responsible individuals in the society in the years to come. Remember, wakati sisi tunaondoka, tunaachia watoto wetu the space so that they can become the parents of tomorrow. And therefore, it is today that we must take care of that, teaching them the ways of God so that they can have that impact in the years to come. Asanteni sana watu wangu. Please like this video, but most importantly, msisahau kusubscribe, and definitely we'll see you in another video.